Kwa ajili ya mwezi wa 10 wa mwaka mwingine Jehova.
Asante.
Asante kwa ajili ya Tebethi tena ya mwaka huu.
Asante.
Baba, tulikuona katika mwaka jana, ulitembea kwa mkono wako wenye nguvu. Naomba upako wako leo ukaongezeke 7 mara 70 katika jina la Yesu.
Asante Bwana. Asante.
Neema yako ikaongezeke 7 mara 70. Nakamata anga, nakamata ardhi, nakamata hali ya hewa, nakamata kila ila zote za shetani ambazo zitahusika kwa ajili ya uharibifu wa kila aina katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nateka kila madhabahu zote za shetani ndani na nje ya mkoa wa Tabora katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bali naruhusu wingu lako likateme nguvu ya kibali na neema, bali naruhusu wingu lako likateme upako wa kibali na neema. Ninaruhusu wingu lako likateme neema, ninaruhusu wingu lako likateme nguvu. Malaika wa Bwana wanaotenda kazi wakaingia enzini sasa kutenda kazi juu ya watoto wako katika jina la Yesu. Ninaomba neno lako likatoke na power isiyo kawaida. Ninaomba neno lako likatoke na kibali kisichokuwa cha kawaida. Watoto wako wakapokee na wakafunguliwe kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Chapia Yesu makofi mengi sana.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Chukua nafasi yako.
Amen.
Chukua tu nafasi yako. Ukae tu mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe kongamano. Bwana Yesu apewe sifa tena. Kipekee ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano la mwezi wa 10. Kongamano kama hili tulikuwa nalo katika mwaka jana, kongamano la Tebethi Season 2. Na tunamshukuru Mungu, kongamano lilikuwa ni kubwa na lilikuwa ni kongamano kubwa sana sana. Nikupe hongera wewe uliyepata neema ya kuhudhuria kwenye kongamano la leo. Na nikwambie ni neema kubwa sana uliyoipata. Neema hii ni kubwa sana kupata neema ya kuhudhuria kwenye kongamano la leo. Na nikwambie tu kitu kimoja, usitamani kutoka kama ulivyoingia katika jina la Yesu. Ikiwa bado haujachukua bahasha yako kwa ajili ya matoleo, utaona tu wahudumu mahali ulipo, unaweza ukamwita kimya kimya ukachukua bahasha yako. Kwenye bahasha yako andika mahitaji yako ambayo ungependa tuweze kuendelea kuomba pamoja nawe. Mwezi wa 10 ni mwezi wa kibali na neema. Mwezi wa 11 na 12 ni mwezi ambao tutakuwa tuna maombi rasmi na maombi maalum kwa ajili ya hayo mahitaji yako ambayo utakuwa umeandika kwenye hiyo bahasha. Kwa nini ninasema hivi? Nasema hivi ili uone uzito na umuhimu wa kuandika mahitaji yenye nguvu, hoja zenye nguvu kwenye hiyo bahasha. Andika hoja zenye nguvu ambazo zina mashiko mbele ya Mungu, ili tunapoingia kuziombea hizo hoja, Mungu aweze kukugusa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Somo ambalo Mungu amenipa kutembea nalo katika kongamano la siku ya leo. Kumbuka kabisa, kongamano limebeba ujumbe mkuu wa nguvu ya kibali na neema. Na leo Mungu amenipa neema ya kuzungumza na wewe kwa habari ya nguvu ya kibali na neema vinavyoweza kubadilisha historia ya maisha yako. Jioni ya leo Mungu amenipa neema ya kuzungumza nawe kwa habari ya somo linalosema nguvu ya kibali na neema inavyoweza kubadilisha historia ya maisha yako. Na natamani tukimaliza kongamano hili, historia yako iwe imebadilika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ikiwa historia yako ilikuwa ni ya kusikitisha, ya kupita katika shida, tunapomaliza kongamano hili, historia yako ikabadilike katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Najua kila mmoja ana historia ya mahali anapopitia. Kuna wengine wana historia au wana vitu ambavyo vimepitia, walikutana navyo vikaacha historia ya kuumiza kwenye maisha yao. Wengine wana historia ya maskini kwenye ukoo wao na familia yao, hakuna wanachokifanya kikafanikiwa. Wengine wana historia ya magonjwa, wengine wana historia ya mambo fulani fulani ambayo yamewatesa katika maisha yao. Wengine wana historia katika biashara zao, kwamba biashara yao Haiwezi ikafanikiwa ikavuka kiwango fulani. Kuna limiti ambayo ulimwengu wa giza umeiwekea, na wengine wanahistoria katika kazi ya mikono yao. Miaka mingi wanafanya kazi lakini mafanikio hakuna. Hiyo ni historia mbaya ambayo watu wako nayo. Wengine historia zao ni kupita katika mateso ya aina mbalimbali. Hizo ni historia mbaya ambazo watu wako nazo. Wengine historia yao ni kuteseka na utumwa wa madeni. Anatamani atoke kwenye madeni aliyokuwa nayo, lakini bado ameng'ang'aniwa hapo kwenye hayo madeni. Leo Mungu amenipa neema ya kukuletea habari njema hii ya kwamba huko upako wa kibali na neema unaoweza kubadilisha historia ya maisha yako katika jina la Yesu. Na ninapokuambia habari ya kubadilishiwa historia, ni kubadilishiwa mfumo wa maisha ambayo yalikuwa yakupi furaha, ambayo yalikuwa yanakupeleka na kukufanya uishi chini ya utumwa. Nakumbuka tunapozungumzia habari ya utumwa, ni kutumikishwa katika jambo usilolipenda. Amen. Ni kuishi maisha ambayo wewe mwenyewe usiyoyafurahia. Na kama tulivyotangulia kusema na nilivyotangulia kuhubiri katika ibada mbalimbali za Alhamisi mahali hapa kwa habari ya neno maana ya kibali cha Mungu, nilikwambia kibali cha Mungu maana yake ni kukubalika kila eneo. Lakini nikakwambia neema ya Mungu ni kustahilishwa mahali usipostahili, mahali ambapo ulipita ukawa ustahili. Neema ya Mungu inapotembea na wewe inakustahilisha mahali ambapo ulikuwa ustahili wala haukutakiwa kuwepo, ila neema ya Mungu inakusimamisha hapo. Haleluya, mtu wa Mungu. Na leo Mungu amenipa neema hii nikueleze kwa undani kwa habari ya nguvu iliyoko katika kibali na neema inapoweza kubadilisha historia ya maisha yako. Fungua pamoja nami kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Neno la Mungu linasemaje?
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni
Biblia inaniambia Petro na Yohana walikuwa wanakwea kwenda pamoja hekaluni kufanyaje?
saa ya kusali,
Saa ya kusali.
saa 9. Mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye.
Msomaji, kama maiki inasumbua, tuko kwenye kongamano, sogea huko utafute maiki nyingine. Haleluya, kongamano. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Kuna jambo ambalo Mungu anataka kuhudumia leo. Inasemaje hapo msomaji? Weka maiki yako vizuri. Jesus. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Neno la Mungu linasemaje?
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9.
Biblia inaniambia Petro na Yohana walikuwa wanakwenda kusali majira ya saa 9.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye
Lakini Biblia inaniambia kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni kiwete kutoka tumboni mwa mama yake.
alichukuliwa na watu
Huyu mtu alikuwa anabebwa na watu.
ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri,
Hao watu waliombeba huyu mtu walikuwa wanamweka kwenye mlango mmoja wa hekalu. Huo mlango uliitwa Mzuri.
ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani hekalu.
Lengo la watu waliombeba kumweka katika mlango wa hekalu ilikuwa ili aombe sadaka kwa wale watu wanaoingia hekaluni.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni,
Muda huu huyu mtu kiwete aliwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni,
aliomba apewe sadaka.
akaomba apewe sadaka.
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana
Biblia inaniambia Petro na Yohana wakamkazia macho yule mtu.
akasema, tutazame sisi.
Petro na Yohana wakamwambia yule mtu, tutazame sisi.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao.
Biblia inaniambia huyo kiwete akawatazama Petro na Yohana akitarajia kupata kitu kwao.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu,
Petro akamwambiaje? Petro anamwambia sina fedha wala dhahabu,
lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
nilichokuwa nacho mimi Petro ndicho ninachotaka kukupa.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
simama uende. Akamshika mkono wa kuume, akamwinua.
Akamwinua.
Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Vikatiwa nguvu. Baada ya hapo ikatokea nini?
Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu
Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kutembea. Akaingia ndani ya hekalu mtu huyo.
pamoja nao,
Akaingia ndani ya hekalu pamoja na Petro na Yohana, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu wa mbinguni.
akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda
Watu waliokuwa ndani ya hekalu wakamuona akitembea akimsifu Mungu wa mbinguni.
akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa
Watu walipomuona wakamtambua ya kuwa,
yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka
wakajua huyu ndiye yule mtu ambaye alikuwa anakaa kwenye mlango wa hekalu na kuomba sadaka.
penye mlango wa mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao,
Watu hao wakabidi washangae,
wakastaajabia mambo yale
wakastaajabia mambo yale yaliyompata mtu huyu.
yaliyompata. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana,
Jesus. Huyu mtu alipokuwa akiwashika Petro na Yohana,
watu wote
watu wote pale hekaluni wakawakusanyikia Petro na Yohana.
wakawakusanyikia mbio mbio katika tao lile lililo.
Jesus, hapo inatosha. Mungu akubariki msomaji wangu.
Yes.
Biblia inaeleza kwa habari ya huyu mtu mmoja, haijamtaja jina lake ni nani wala jinsia yake ni ipi. Biblia inaniambia huyu mtu alikuwa anawekwa kwenye mlango wa hekalu. Katika hekalu la Yerusalemu palikuwa na mlango mmoja ambao waliupa mlango mzuri, maana ule mlango ndio uliotumika kwa watu kuingia hekaluni waweze kumwabudu Mungu wa mbinguni. Biblia inaniambia katika ule mlango mzuri huyu kiwete aliwekwa hapo, na ule mlango mzuri ulikuwa ni mlango ambao ulithaminiwa sana na watu waliokuwa wakiingia Yerusalemu, wakiingia mule hekaluni kwenda kumwabudu Mungu. Biblia inaniambia huyu kiwete kulikuwa kuna watu wanambeba, wanamweka pale kwenye mlango wa hekalu. Dhumuni la kumweka pale ilikuwa ili aombe sadaka kwa wale watu wanaoingia hekaluni. Na Biblia inaniambia huyu mtu alikuwa amewekwa hapo kwa siku nyingi akiomba sadaka, watu walikuwa wanaingia na kutoka. Lakini siku moja Biblia inaniambia Petro na Yohana wakaingia hekaluni muda wa kusali na kumwabudu huyu Mungu wa mbinguni. Biblia inaniambia huyu kiwete akawaona wakiingia. Bila shaka huyu kiwete alisema ya kwamba ndani ya moyo wake, watu hao wamependeza sana, bila shaka wamebeba sadaka kubwa ambayo wakinipa hiyo sadaka nitabadilika maisha yangu na nitaweza kufanikiwa. Bila shaka alizoea kupata msaada ya kwamba hawa Petro na Yohana ninajua wamebeba sadaka ambayo watanipa kama watu wengine wanavyonipa. Sikiliza, ninataka nizungumzie jambo gani? Huyu kiwete alikuwa hawezi kutembea, lakini alikuwa amewekwa kwenye mlango ulioitwa mlango mzuri. Japokuwa kawekwa kwenye mlango mzuri, lakini hakuweza kufaidi yale matunda yaliyokuwepo kwenye ule mlango mzuri, kwa sababu kazi yake yeye ilikuwa ni kuomba tu sadaka. Lakini watu waliopita kwenye ule mlango waliingia hekaluni, na baada ya kutoka hekaluni walitoka wakiwa na majibu ya maombi yao. Sikiliza nikwambie jambo moja. Huyu kiwete yeye aliomba tu sadaka mlangoni, lakini kwa nini ule mlango uliitwa mzuri? Kwa sababu watu waliokuwa wakipita kwenye ule mlango kuingia hekaluni, wakitoka hekaluni walikuwa wanatoka na majibu ya maombi yao, wakauita ule mlango mzuri. Lakini licha ya huyu kiwete kukaa kwenye mlango mzuri, bado aliendelea kusumbuliwa na shida ya uwete wa kutokutembea. Ninachotaka nizungumzie ni jambo gani? Unaweza ukawa umepewa neema ndani yako, Mungu ameweka baraka kubwa ndani yako, ameweka mafanikio ndani yako, lakini shetani Matilia kibali chako, utajikuta unakaa mahali pazuri, lakini haufaidi mambo mazuri yaliyokuwepo hapo mahali pazuri. Huyu kiwete kakaa kwenye mlango mzuri, lakini bado anaombaomba msaada. Sikiliza, unaweza ukawa uko sehemu nzuri, Mungu kakuandalia baraka kubwa kupitia biashara yako uweze kufanikiwa, lakini roho ya uwete ikikamatilia inafunga na kibali chako, alafu kisha funga kibali chako, ile kupewa msaada unarizika nako, unaona ndiyo maisha yako. Kumbe kuna mahali ambapo Mungu amekupangia ili uweze kutamalaki, kumiliki na kutawala. Huyu kiwete amekaa kwenye mlango mzuri, ameridhika na sadaka ndogo ndogo anazopewa, pasipo kujua uwezo wa kutembea na kuingia ndani ya hekalu akimsifu Mungu unawezekana. Lakini alipowaona Petro na Yohana akatarajia tu kupata msaada, asaidiwe sadaka. Sikiliza nikwambie, unaweza kuwa unaishi maisha ya kusaidiwa, maisha ya kuombaomba, kumbe ndani yako Mungu kaweka utajiri mkubwa. Wewe ndio unaotakiwa usaidie ndugu zako, wewe ndio unaotakiwa usaidie familia yako iweze kwenda mbele. Sikiliza nikwambie, kuna wamama wako kwenye ndoa wanaitwa magolikipa, wanasubiri mume wao alete ndio waweze kula. Kumbe Mungu kaweka baraka kubwa ndani yao, wao ndio waliotakiwa walete mafanikio kwenye familia. Shida ni nini? Wako kwenye mlango mzuri, lakini roho ya uwete imewakamatilia wasiweze kwenda hekaluni waweze kupata baraka zao. Sikiliza nikwambie, unaweza ukawa unapita maisha ya umaskini, maisha ya kuombaomba, maisha ya madeni, umekopa kila eneo, madeni yamekusonga. Kumbe Mungu kaweka utajiri ndani yako. Inatakiwa ukopeshe mataifa, wala usikope wewe. Come on. Ni tatizo tu, kuna roho imekamatilia miguu yako, kuna roho imekamatilia kibali chako. Sikiliza, shetani alijua huyu kiwete akiweza kutembea ataingia ndani ya hekalu ya mlango mzuri, alafu akiingia hekaluni atapata baraka yake. Akakamata kibali cha yule mtu kutembea, akakamata neema ya yule mtu kutembea. Yule mtu akawa kakaa tu hekaluni, anaendelea kuomba msaada. Oh, shetani aligundua ya kwamba miguu ya huyu mtu ikifunguka anapokea baraka dabodabo. Sikiliza, shetani anajua kabisa siku ya leo kibali chako kikifunguka, waliokudharau watakuheshimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Waliosema never utafanikiwa watashangaa unapiga hatua, unashangaza watu wengi. Sikiliza, huyu kiwete alipomwona Petro na Yohana akawakazia macho akitegemea kupata msaada kwao. Oh, kumbe kibali chake kimefungwa, kibali chake kimekamatiliwa. Sikiliza, kuna watu mmehudhuria katika ibada siku ya leo, kibali chenu kuna mahali kimekamatiliwa. Kila unapokwenda umekuwa mtu wa kukataliwa, yaani umekataliwa kwenye ndoa, umekataliwa kwenye familia, umekataliwa kwenye biashara, umekataliwa kazini, umekataliwa mpaka na mchumba wako. Shida ni nini? Kuna mahali kibali kimekamatiliwa, alafu kilivyokamatiliwa ukawekewa roho ya uwete hapo, ukakaa sehemu moja, ukajua ndio mahali pako imeishia hapo. Nayo nakwambia jioni ya leo ya kwamba mahali ulipo sasa hii sio halali yako uwepo hapo. Mahali ulipo si halali yako uwepo hapo. Hayo magonjwa yanayokutesa si halali yako uwepo hapo. Hako kabiashara kadogo liko nako sio halali yako uwepo hapo. Huo maskini uliokuwa nao si halali yako uwepo hapo. Ndio maana Petro na Yohana walipomtazama yule kiwete wakamwangalia, alafu Petro likamwambia hivi, sikiliza wewe kiwete, tutazame sisi, usitazame mifuko yetu. Sikiliza nikwambie, Petro na Yohana walikuwa wanataka kumtazamisha nini huyu kiwete? Asitazame mazingira aliyopo, wala asitazame ya kwamba yeye ni kiwete. Wanamwambia tutazame sisi. Bila shaka yule kiwete wakati anaombaomba msaada alikuwa anaangalia miguu yake, anawaonesha na miguu, anawaambia bwana mkubwa, naombeni mnisaidie sadaka, si mnaona miguu yangu vile haiwezi kutembea. Petro Tazame kiwete ulichokuwa nacho, tutazame sisi. Nami jioni ya leo nakwambia hivi, usitazame tatizo ulilokuwa nalo, mtazame mtumishi wa Mungu anayekuletea habari njema jioni ya leo ya kutoka mahali ulipo. Usitazame historia ya maisha yako, ulipitia mengi, ulipitia mambo gani. Usitazame historia ya maisha yako ya kwamba ulipitia kwa waganga wengi wakashindwa tatizo lililokuwa nalo. Nitazame mimi, ninakuletea habari njema ya kwamba Yesu anakufungua jioni ya siku ya leo. Ninaposoma andiko hili ninapata ufunuo mkubwa sana. Kwa nini Petro na Yohana wamwambie huyu mtu tutazame sisi? Petro na Yohana waligundua ya kwamba huyu mtu anatazama uwete aliyokuwa nao, alafu anatazama na mifuko yetu. Kuna watu mpaka sasa hivi wanapita kwenye hiyo shida kwa sababu unaiona shida yako ni kubwa kuliko Mungu aliye hai. Mpaka sasa hivi hiyo shida imekukamatilia kwa sababu shida yako unaitukusa, unaiona ni kubwa kuliko Mungu uliyekuwa naye. Sikiliza nikwambie, Mungu uliyekuwa naye ni mkubwa kuliko shida uliyokuwa nayo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Huyu Petro na Yohana walipomwambia huyu kiwete tutazame sisi, yule kiwete akawatazama akitarajia kupata kitu kwao. Petro na Yohana wakasema, namo imani imeinuka kwa huyu mtu. Lile tu jicho la kuwatazama, kutarajia kupata kitu kwao, ilitosha kubadilishiwa historia ya huyu kiwete. Angalia Petro na Yohana wanachokisema. Petro na Yohana wanaambia hivi, sisi hatuna fedha wala hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanaposoma hiyo lugha ya ufunuo hawaielewi. Petro na Yohana walikuwa wanamaanisha hivi ya kwamba, sikiliza wewe kiwete, sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini ndani yetu tumebeba kibali na neema ya Mungu. Maana Yesu alituambia hivi, nendeni kwa mataifa yote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Hicho ni kibali ambacho walipewa Petro na Yohana. Ndipo walipomwambia yule kiwete, hatuna fedha wala dhahabu, lakini tumebeba kibali na neema ya Mungu. Kwa jina la huyu Yesu aliyetupa kibali, simama uende. Saa hiyo hiyo kibali cha Mungu kikashuka kikakamata yule kiwete, na neema ya Mungu ikashuka ndani yake ikakamata yule kiwete. Biblia inaniambia vifundo vya yule kiwete vya miguu vikatiwa nguvu, akainuka akaanza, akawa anashangaa. Petro na Yohana wakakamata mkono wa yule kiwete wakanyanyua juu. Kiwete akaanza kutembea akiruka ruka akimsifu Mungu. Maana yake nini? Sikiliza, jioni ya siku ya leo, sina fedha wala sina dhahabu, lakini nilicho nacho ni hichi, ni kibali na neema ya Mungu. Na kibali na neema ya Mungu ninakutamkia leo, simama na uende katika jina la Yesu Kristo. Biashara yako iliyokuwa chini ninaitamkia ikasimame na ikaende kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza, usikae kwa kusubaa. Iko mpako wa kibali na neema. Jioni ya leo unatembea kwenye maisha yako, kuna mahali umekaa sehemu moja, mahali pa kusalauliwa na watu walikucheka wakakubeza kwa sababu ya umaskini uliokuwa nao. Yamkini walienda na kwa waganga wakakamata mafanikio yako, wakasema kwa hapa tulipomloga achomoki. Wamesahau kitu kimoja, yuko mwanaume aliyekufa Kalvari, yuko mwanaume aliyekufa Kalvari. Rapakantarabasai. Mwanaume alipokufa Kalvari akasema hivi, yote yamekwisha. Na Biblia ikatangazia ya kwamba kwa kupigwa kwake Yesu yote aliyamaliza katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie, huyu kiwete alipoingia hekaluni, Biblia inaniambia watu wakaanza kumshangaa, wakasema huyu si ndio yule yule aliyekuwa akiomba sadaka mlangoni? Hivi si ndio yule yule aliyekuwa Kibali na neema. Ukishuka sehemu, hauangalii huyo mtu ana maisha gani, hauangalii huyo mtu ana uchumi gani. Kinachofanyika, anainuliwa na kutembea. Na jioni ya leo nataka nikwambie, waliokuona ukiombaomba msaada kwao, Bwana anakwenda kukupandisha juu, halafu wanaulizana, hivi si ndio yule yule aliyekuwa anatukopa? Huyu si ndio yule yule aliyekuwa anatuombaomba? Oh, hawajui ya kwamba kibali na neema vimetembea pamoja nawe. Sikiliza nikwambie, kuna mahali umepita ukadharauliwa, wakakuita majina mabaya mabaya, wengine wakakuita majina wewe ni maskini, wakakuita mama ombaomba, wengine wakakuita single brother, wengine wakakuita single mother. Kuna wengine walikuita majina mabaya mabaya, wakakwambia wewe utabakia kuwa hapo chini tu. Wengine wakakupa majina mabaya ya kwamba huo ugonjwa uliokuwa nao utakuua, huo ugonjwa uliokuwa nao utakumaliza. Sikiliza nikwambie, watabadilisha jina lako, lakini hawawezi kubadilisha hatima ya maisha yako, maana hatima ya maisha yako ameibeba Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Kuna watu wanapitia magumu ambayo hawakustahili kupita hapa. Kuna mtu mmoja unaishi maisha ya madeni, ya kukopa kila sehemu, madeni yamekuandama kila sehemu. Sikiliza, jioni ya leo Mungu amenituma kukwambia kwamba mahali ulipo Mungu hajakusudia uwepo hapo. Ni shetani kakamatilia kibali chako, amekamatilia kibali chako. Ndiyo maana kila sehemu ambayo unapita ni mtu wa kukataliwa tu, ni mtu wa kukataliwa. Kila unachokifanya hakiendi. Kuna mahali ambapo kibali chako kimeshikiliwa. Najisikia kusoma neno la Mungu hili, kitabu cha Isaya sura 42 mstari wa 22. Najisikia kusoma andiko hili. Msomaji wangu nifungulie hapo. Kitabu cha Isaya sura ile ya 42 mstari wake wa 22.
Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo,
Inasemaje? Anasema, lakini watu hao ni watu walioibiwa na kutekwa. Anasema wote wamenaswa katika mashimo.
wamefichwa katika magereza,
Anasema wamenaswa kwenye magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana anayeokoa.
wamekuwa mawindo, wala hapana okoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Wamekuwa mateka, wala hakuna mtu mmoja ambaye anasema rudisha. Maana hata wale ambao waliotegemea kusema warudisha wameshindwa kurudisha. Kitabu cha Isaya kinaniambia watu hawa ni watu waliotekwa na ni watu walioibiwa, wamenaswa kwenye mashimo, hakuna asemaye rudisha. Maana yake nini? Sikiliza, kuna watu ambao wanatembea wanaishi maisha ambayo ni kinyume kabisa na mpango wa Mungu aliyowapangia. Sikiliza, mpango wa Mungu kumuumba mwanadamu si mwanadamu aje ateseke na magonjwa duniani. Mpango wa Mungu kumuumba mwanadamu si mwanadamu aje apitie maisha ya mateso. Ni kuna mahali tu ambapo shetani, baba wa uongo, shetani aliye mwizi, anayeiba baraka za watu, amekamatilia maisha ya watu na kukamata vile vibali vyao ambao Mungu aliyoweka ndani yake. Sikiliza, ili uweze kufanikiwa katika eneo lolote na ili uweze kufanikiwa katika jambo lolote, iwe ni biashara, iwe ni huduma, iwe ni kazi ya mikono, iwe sehemu yoyote, ili uweze kufanikiwa lazima kibali kiwepo juu yako. Ndio maana shetani anapotaka kukuangamiza na kukufanya uishi maisha ya mateso, anakamata kibali chako. Kasoma Biblia yako, wote waliomaliza vibaya, shetani aliwinda akakamata kibali chao. Alipokamata kibali, wakaacha kukubalika. Walipoacha kukubalika, ghafla mafanikio yakakata. Sikiliza, shetani anapotaka kuua ndoa yako, hahangaiki na wewe wala hahangaiki na mume wako. Anachohangaika nacho ni kibali cha Mungu ambacho umekibeba ndani yako. Ndio maana anatengeneza jambo ambalo litakufarakanisha wewe na Mungu wako. Ndio maana anakuletea mitego ili uanguke dhambini. Unapoanguka dhambini tu unapoteza kile kibali mbele za Mungu aliye hai, na unapoteza ile neema ya kuitwa mtoto wa Mungu. Sikiliza, ukisoma Biblia yako kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10, Biblia inaniambia kwamba walikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Biblia inasema lakini wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wanaoliamini jina lake. Ina maana ukiliamini jina la Yesu unapata neema ya kuitwa mtoto wa Mungu, na anachokiwinda shetani ni ile jina la kuitwa mtoto wa Mungu. Anajua akikufuruga mahusiano yako na Mungu, unapoteza kile kibali ambacho ulikuwa nacho mbele ya Mungu, unapoteza ile neema ya kuitwa mtoto wa Mungu. Na unapopoteza ile neema ya kuitwa mtoto wa Mungu, kupokea baraka kutoka kwa Mungu hakuna kuwa hakupo. Ndio maana kuna watu wanaomba sana waweze kutoka kwenye tatizo walilo nalo, lakini tatizo bado limeong'ang'ania. Shida ni nini? Kuna mahali ambapo kibali cha Mungu kimepotea kwenye maisha yao. Nataka nikwambie, ukipoteza kibali mbele za Mungu, hautakuwa unaomba, unaombewa, lakini tatizo liko pale pale. Hiyo ndio iliyotokea kwa wana wa Israeli walipokuwa kule Misri. Israeli walipokuwa Misri walipoteza kibali mbele za Mungu kwa sababu walimsahau Mungu, wakaanza kuabudu mungu ya Misri, wakaanza kuabudu miungu ya Farao. Walipoanza kuabudu miungu ya Farao, wakajikuta wamemkosea Mungu wao, na walipomkosea Mungu wao, Mungu akawaacha wana wa Israeli akawatelekeza kule utumwani. Biblia inaniambia wana wa Israeli walipoona mateso yamekuwa makubwa, wakaanza kumlilia Mungu, wakabidi wamrudie Mungu wa mbinguni. Biblia inaniambia walipomrudia Mungu wa mbinguni, Mungu akatengeneza mpango mwingine wa kuokoa. Maana yangu ni nini? Kibali na neema ya Mungu mtu anapewa pale anapookoka, lakini kazi ya shetani ni kukufarakanisha wewe na Mungu wako. Anajua akikufarakanisha wewe na Mungu wako, kile kibali mbele ya Mungu wako kinapotea, na kibali mbele ya Mungu wako kikipotea, uwezo wa kupokea kile kitu kutoka kwa Mungu kinakatika. Lakini jioni ya leo, ndio maana Mungu akaachilia ufunuo huu, nije nikuletea habari njema hii ya kwamba inakupasa utulie kwenye kongamano hili na tumuite Mungu wa mbinguni. Tunapomwita Mungu wa mbinguni kwa ajili yako, ikiwa kuna mahali ulienda tofauti na Mungu, neema ya Mungu inapita hapo, inatengeneza. Na neema ya Mungu ikipita ikitengeneza, kibali cha Mungu kinashuka hapo. Ghafla yaliyokuwa yamefungwa yanafunguliwa, unaanza kuona mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Sikiliza nikwambie, acha kuhangaika na shetani anakuwazia nini. Hangaika kutafuta kibali na neema ya Mungu. Kibali na neema ya Mungu vikitembea na wewe, kuna mahali ambapo adui zako walikufungia usiweze kuvuka, utashangaa unapenya katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine bado hawajanielewa. Sikiliza nikwambie, kibali na neema ya Mungu vikitembea na wewe, kuna mahali adui watakuwa wamekuzuilia, lakini utapenya hapo katika jina la Yesu, kwa sababu kibali cha Mungu kinaenda na wewe. Msomaji wangu, nifungulie kitabu cha Yoshua. Upako umeshaanza kutembea hapo. Kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Biblia inasema
Yoshua, kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3 inasemaje?
basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa
Biblia inasema Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa
kwa sababu ya wana wa Israeli.
kwa sababu ya wana wa Israeli.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Biblia inasema hakuna mtu yeyote aliyetoka ndani ya Yeriko wala aliyeingia.
Bwana akamwambia Yoshua,
Bwana akamwambia aje Yoshua?
tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako
Anaambia ya kwamba Yoshua, japokuwa watu wa Yeriko wameufunga mji wa Yeriko usiingie, ila Yeriko nimeuweka kwa ajili yako.
na mfalme wake na mashujaa wake,
Anamwambia japokuwa Yeriko umefungwa, lakini nimeuweka mikononi mwako huo mji wa Yeriko na mashujaa wake wote.
nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja, fanya hivi siku 6.
Mungu anamwambia Yoshua, Mtauzunguka huu mji mara moja kwa siku, nanyi mtauzunguka huo mji mara 7. Sikiliza nikwambie, wakati Israeli wanatoka Misri wanaelekea Kanaani, Mungu alikuwa kawaambia Israeli hivi, nchi ya Kanaani nimewapa nyinyi muweze kuingia. Tuko pamoja? Wakati Israeli wanatoka Misri, Mungu alikuwa amewaambia hivi, mtaenda hadi nchi ya Kanaani. Mkifika nchi ya Kanaani, kana ile nchi ni kweli kuna watu wameikalia ile nchi, lakini mkifika kwenye ile nchi mtaweza kuingia, kwa sababu hiyo nchi nimewapa nyinyi na watoto wenu. Biblia inaniambia walipofika Yeriko, ambayo ndiyo nchi ya Kanaani, mfalme wa Yeriko akasikia Israeli wanakuja, akasikia Israeli wako njiani wanakuja waingie mji wa Yeriko. Biblia inaniambia ya kwamba mfalme wa Yeriko akaufunga mji wa Yeriko, akaweka na makomeo, akaweka na geti kubwa. Dhumuni lake ni nini? Israeli wasiweze kuingia nchi ya Yeriko. Alichokitafuta mfalme wa Yeriko ni nini? Ni kuweka geti na kuwazuilia watu wa Israeli wasiweze kuingia nchi wa Yeriko. Mfalme wa Yeriko alikuwa amesahau kitu kimoja, ya kwamba kibali cha Mungu kilikuwa kinatembea na wana wa Israeli. Alisahau ya kwamba kibali cha Mungu kilikuwa kinatembea na Joshua. Alisahau ya kwamba neema ya Mungu ilikuwa inatembea na Yoshua, na alisahau ya kwamba neema ya Mungu ilikuwa imembeba huyu Joshua, na Mungu ndiye aliyekuwa ameruhusu ya kwamba Israeli waweze kuingia nchi ya Kanaani. Sikiliza nikwambie, lugha ya ufunuo ni hii. Ngoja nikwambie lugha ya ufunuo ni hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lugha ya ufunuo ni hii. Biblia inaniambia kwamba Israeli walipofika katika mji wa Yeriko, Yeriko ilikuwa imefungwa kwa sababu yao. Hakuna mtu aliyeingia wala hakuna mtu aliyetoka. Dhumuni la kufunga mji ilikuwa ni Israeli wasiweze kuingia katika nchi ya Kanaani ambayo Mungu alikuwa amewakusudia kufika. Sikiliza, kuna mahali ambapo Mungu amekukusudia uweze kufika. Kuna mahali ambapo Mungu amekusudia uweze kukanyaga, lakini kazi ya shetani ni nini? Ni kuweka ukuta na kuweka kizuio usiweze kwenda na kuingia katika ile nchi na kwenda pale ambapo Mungu alivyoweza kukusudia uweze kufika. Sikiliza nikwambie, kuna watu ambao bado hawajanielewa. Kuna mahali ambapo Mungu alikusudia uweze kufika kwenye mwaka huu. Kuna mahali ambapo Mungu alikusudia uweze kukanyaga katika mwaka huu, lakini kazi ya shetani aliyoifanya, ameweka ukuta, akaweka na mageti ili kuzuia usiweze kuingia katika pale ambapo Mungu alipokusudia uweze kufika. Kuna wafanyabiashara wengi ambao Mungu alikusudia awainue biashara zao, lakini kuna mahali ambapo wamekamatiliwa. Kuna mahali ambapo shetani ameweka geti na kuwazuilia wasiweze kuingia na kufika pale Mungu alipowakusudia. Haleluya! Kuna watu Mungu alikusudia aweze kuwainua kwenye kazi za mikono yao, lakini shetani ameweka mageti ya roho ya umaskini. Wanajikuta kila mwaka na kila muda wanatembea katika eneo hilo hilo, badala ya kupiga hatua mbele wanajikuta wanarudi nyuma. Haya ni mageti ambayo shetani amewawekea watu wengi ili kuweza kuwazuia wasiweze kufika pale Mungu alipowakusudia kufika. Sikiliza nikwambie, maisha unayoishi na neema ambayo Mungu ameiweka juu yako havilingani kabisa. Maisha unayotembea nayo na kile kitu ambapo mageti yamewekwa ili kukuzuia usiweze kufika pale Mungu alipokusudia uweze kufika. Sikiliza nikwambie, kuna watu wamewekewa mageti na mizimu ya ukoo wao, mizimu ya ukoo wao au madhabahu za nyumbani kwao zimeweka mageti ya roho ya umaskini. Unapojitahidi kupiga hatua kwenda kwenye mafanikio yako, mizimu au madhabahu ya ukoo wako inakushika, halafu inakurudisha kwa nyuma. Ndio maana kuna watu wanapata pesa, si kama pesa hapati, pesa anapata.
Hajui pesa zinaendaga wapi. Anapata fedha nyingi, lakini hajui pesa zinaendaga wapi. Shida ni nini? Kuna mahali mageti ambayo yamewekwa kukuzuia usiweze kufika pale Mungu alipokusudia uweze kufika. Kuna watu ambao Mungu alikusudia kuwabariki na kuwapandisha, kuwapa amani kwenye ndoa yao, lakini kuna mageti ya kukosa amani kwenye ndoa. Mageti yamekamata ufahamu ya mume wako. Unajitahidi ndoa yako iwe na amani, lakini ndoa imepoteza amani. Badala ya furaha imekuwa ni huzuni. Shida ni nini? Kuna mahali ambapo geti limewekwa usiweze kuvuka. Kuna mtu unatamani uishi maisha ya furaha, unatamani na wewe uitwe mama, lakini shetani kaweka geti kwenye tumbo lako. Kila ukibeba ujauzito unaharibika. Kila unapojitahidi kubeba ujauzito lakini inashindikana. Shida ni nini? Kuna geti limewekwa kwenye tumbo lako. Wakati unatamani kuzaa, kuna watu ambao wameiba kizazi chako, wanakitumia wao kwa manufaa yao. Wakati wanatamani kufanikiwa, kuna watu wanatembelea baraka yako, wanafanya biashara kupitia nyota yako, wanafanya biashara kupitia baraka yako ambayo Mungu amekukusudia. Kuna watu ambao ni misukule inayotembea, yaani wao wanatembea na kuhangaika kwenye maisha, wakati kuna watu ambao wanafanikiwa kupitia baraka walizokuwa wamebebeshwa wao. Sikiliza, maisha unayoishi na baraka ambayo Mungu ameiweka ndani yako ni tofauti kabisa. Kuna mtu anaweza akakwambia hana fedha na usiweze kuamini ya kwamba hana fedha, kwa sababu muonekano wake unaonekana ana fedha. Sijui kama umenielewa vizuri.
Endelea kuweka tu sadaka yako.
Sikiliza, kongamano hilo ni lako na kongamano hili ni lako. Wahudumu yatosha. Sasa endeleeni tu na huduma. Hakikisha watoto wanakuwa sehemu salama. Jesus, funika macho yako wewe. Kongamano zima, funika macho yako. Kuna kitu Mungu anapenda kukutenda. Iko nguvu ya neema na kibali inashuka mahali hapa. Iko nguvu ya neema na kibali inashuka hapa. Jesus, kuna upako usiokuwa kawaida. Kuna neema ya Mungu isiyokuwa kawaida. Jesus, wahudumu mwe katikati ya watu. Hakikisha mko katikati ya watu. Kuna neema ya Mungu isiyokuwa kawaida inashuka. Na wahudumu msirundikane sehemu moja. Hakikisha mmesimama maeneo yote. Jesus, funika tu macho yako mtu Mungu, usiogope. Liko jambo ambalo Mungu analitenda kwa ajili yako. Funika tu macho yako. Sema Bwana Yesu. Inua sauti yako tena. Sema Bwana Yesu. Kongamano hili ni la kwangu. Kongamano hili